Mnafahamu wezi wanachofanya. Sasa yuko mwizi aliyewaingilia, anayeharibu maisha yenu, anaitwa Shetani. Kusudi lake ni kuchinja, kuharibu, kuangamiza. Lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unaweza ukajitambulisha jina lako tafadhali?
Mimi naitwa Mchungaji John Mnong'one, niko EAGT Mwangaza kule nyumba 300 hapa hapa Dodoma.
Mchungaji John Mnong'one. Huko EAGT Mwangaza. Amina. Sawa sawa.
Ndio.
Leo tulikuwa na mkutano.
Tumeanza mkutano vizuri sana na Mungu amemtumia mtumishi vizuri sana. Watu wengi wameokoka, wameponywa na wamefunguliwa. Naamini katika wiki nzima hii mambo makubwa yatakwenda kutendeka. Wote tunawakaribisha watu wakazi wa mji wa Dodoma katika mkutano mkubwa ulioanza katika viwanja vya Mlimwa West EAGT maili 2. Watu wote wenye shida mbalimbali, wagonjwa waleteni, wataombewa mahali hapa na Mungu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Amen.
Karibuni wote.
Makofi! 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 Makofi!
Naitwa Oswald Nyinge, katibu wa kanisa hapa. Na katika mkutano huu sisi ndio kama kanisa wenyeji wa mkutano huu. Tunatarajia mambo makubwa zaidi ya haya kwa sababu tunamwomba Mungu na Mungu wetu anasema anatenda mambo makubwa zaidi kuliko yale tunayoomba. Kwa hiyo tukiomba tunaamini mambo makubwa yanayotokea, na tunaamini zaidi katika mkutano huu mambo makubwa zaidi tutegemea, kwa maana ndivyo Mungu asemavyo, tukiomba tuamini. Kwa hiyo sisi tunaamini naomba Mungu alete watu wengi kwa ajili ya kuokoka.
Pengine kwa wale walioko manyumbani wangependa kusikia wewe kama katibu unawaambia kitu gani, na wakifika hapa watarajia kupokea kitu gani?
Ningependa kuambia jambo moja, wakifika hapa wale wenye shida mbalimbali watatuliwa mizigo yao, wagonjwa watapokea uponyaji, kila mmoja kwa kadri ya haja ya moyo wake alivyo. Kwa hiyo tunaamini Mungu kupitia mkutano huu atakuwa anakutana na watu vile walivyo katika hali zao, maana Mungu yeye ndiye anajua mioyo ya wanadamu. Kwa tunaamini yeyote atakayekanyaga katika mkutano au ameokoka hajaokoka, kuna neno ambalo Mungu ameandaa.